Mimi naitwa Kasmal, niko na mzee wa Shayo. Mzee ni aje?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa aise.
Uko na mafua?
Ah, ya kidogo.
Okay, tunajimix na mafua.
Tuna mix by mafua.
Okay.
Yeah.
Sawa, niko kwenye yes, anzia ulipo, anza sasa. Kitu gani kipya kwako ambacho umejifunza na umekuwa proud nacho sana siku ya leo?
Ah, nimeendelea kujifunza kwamba yani haitakiwi kusubiri. Ukisubiri ndo unafeli. Umeona eh? Hamna mtu aliyewahi kushinda au kufanikiwa kitu ambacho hajawahi kuanza kukifanya. Yes, kwa hiyo unafanikiwa ukiwa unaendelea kukifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pengine tumeona wamezungumzia nyinyi kwa namna ambavyo ma content creator mmefaidika nao. Ungetamani kuambia kitu gani waboreshe kwa namna yenu nyinyi kama content creator, ungefikiri wakiboresha zaidi ambacho kitawarahisishia nyinyi kazi?
Ah, hakuna sana sana direct kwa yani there's nothing direct kuambia kwamba kuna kitu warekebishe, kwa sababu project zozote, kazi yoyote unajirekebisha ukiwa unaendelea kuifanya. Kwa hiyo sina nachoweza kuambia zaidi ya kuwaambia wakiwa wanaendelea kufanya ndo watagundua shida iko wapi, mapungufu yako wapi. Ni ile consistency tu ya kuendelea kufanya, mbele kwa mbele mambo yanakuwa sawa.
So wewe tunasema tunaanza sasa na Yas.
Yeah, tunaanzia hapa hapa tulipo. Yeah.
Okay, tungoje kesho.
Ah, ukingoja ndo umefeli. Yaani ukingoja ndo umekufa.
Okay. Sawa, hivi mzee Shayo, kuna mtu anaweza kujiuliza umeoa wewe?
Kuoa ndio.
Kuwa na mke partnership.
Ah, sijui labda.
Hujawahi kuoa au huna ule mke ambaye umefunga naye ndoa katika maisha yako?
Ah, si. Ngoja. Inawezekana lakini ngoja. Ni kitu nifikirie pia.
Kwamba unaweza ukaoa ila upo katika mahusiano na mtu.
Huwezi kosa mtu. Yaani ni maisha lazima uwe na mtu.
Mtu akikuuliza mzee wa Shayo, weakness zako za haraka haraka katika mahusiano ni zipi? Ambazo unazijua mimi ni weakness yangu.
Ah, ni ile kuombwa hela ndio shida.
Upendi hela.
Sipendi, najisikia vibaya.
Mtu akishakutumia message na shida 30,000 baby na nini, kwa haraka haraka hali yako ina change, inakuwa aje kwa haraka haraka?
Ah, si ndo nimeshaondoka hivyo. Ndo shughuli imeisha.
Urudi tena.
Kwa sababu lazima ukiwa na mtu unajifunza kumjua huyo mtu na kuelewa. Kwa hiyo at the end of the day mtu hatakiwi kuomba, unatakiwa kumpa. Nzuri ni ile ya kupewa bila kuombwa. Lakini unatoa, lakini sio ile unaomba kila saa, unaomba unakuwa kama mradi.
Unaweza kutoa bila kuomba.
Lakini nzuri unakuwa unatoa kama umeoa, lakini kama hujaoa si shauri sana kumpa hela mtu ambaye hujamuoa, labda kama unamsaidia tu kama maskini. Lakini inakuwa ni biashara.
Okay.
Inakuwa sio jukumu lako.
Jukumu lako mpaka ukioa.
Mpaka ukioa ndo inakuwa jukumu lako.
Pesa gani kubwa ambayo ulishawahi kuombwa ukavunja mahusiano muda huo huo?
Asikumbuki, ila ni mfululizo wa kuombwa.
Pesa gani ukiombwa na mwanamke ni rahisi kuitoa kwa haraka haraka?
Hata buku sitoi kaka. Inategemea na mimi nimetaka. Nikitaka natoa, lakini hata aombe 500 kama sitaki na ninayo siwezi kumpa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pengine we ni muumini mzuri ukiwa na watu wanafunga ndoa, wanaishi maisha yao mazuri.
Yeah, ni nzuri kwa sababu huwezi kuishi kwa kutenda dhambi. Kama una mtu na umeona ni mtu wa uhakika unaweza ukawa naye, kuspend naye, kufanya naye maisha, ni bora ukamuoa ili mkaa katika kwenye uhalali. Yeah.
So kitu ambacho pengine amefanya ndugu yako Diamond ni sawa kuoa tu.
Yeah, ni jambo jema. Kuoa ni jambo jema na ni jambo zuri. Na alichokifanya hivyo ina maana ni baraka. Sisi Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema.
Pata kibali kwa Bwana.
Amejipatia kibali. Na kibali kinakuwa kwenye kazi, kwenye afya, kwenye uzao, kwenye vitu vingi. Kwa hiyo kama Zuchu ni mke bora kwa Diamond, tayari Diamond anatembea kwenye kibali. Umeelewa? Kwa sababu amehalalisha, yupo kwenye maandiko. Yeah.
So kama unavijua vibali vyote, kwa nini wewe unachelewa kuingia katika ndoa?
Ah, sasa hiyo ni issue tofauti. Kuoa, kila mtu ataoa, lakini inategemea kwa namna ambavyo Mungu amekujalia na wewe ulivyojipanga pia. Yeah.
Ni sawa mtu kumng'ang'ania mtu kama unampenda.
Ah, sio sawa, Lakini ni rahisi kumtengenezea mtu mazingira aone kama anakutaka au hakutaki, kwa sababu ukimng'ang'ania mtu ambaye hakupendi ni kama unajitesa tu mwenyewe. It's a wastage of time.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa kumalizia cha mwisho, kitu gani ambacho ungetamani watu wakijua kuhusu mzee wa Shayo alafu na wakijui kabisa wanavyokuchukulia na ulivyo ni tofauti?
Hamna chochote ambacho nataka wajue. Hivyo ambavyo wamevijua ndo nimetaka wajue. Yani
Huja kuaminisha mtu kwamba mimi kitu fulani siko hivyo, mimi niko hivi.
sasa hiyo ukiishi kwa kutaka kuaminisha watu na maana umeshaanza kufeli. Just be you, do what is right. Mambo mengine yataelewa. Huwezi ukapambana na tafsiri ya kila Mtanzania. Yeah.
Ni ya moto sana.
Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante mzee.